Kwa hivyo tumtumikieni Mwenyezi Mungu na sisi tutatumikiwa. Twaona hapa, tumesikia mfano mdogo tu wa ustadhi wetu, ndugu yetu, mwenzetu Al-Ustadhi Ismail Dido. Ni mtu ambaye kwamba tumeshuhudia, tumemuona, ilikuwa kazi yake kubwa ni kumtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Ndo kazi yake kubwa. Kifika mfungo sita, kifika Ramadhani, ikifika kwenye jalasati zozote, utamuona yuko mbele yuamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amepata tabu katika kutumikia, lakini leo yuaona raha yake. Sote tumtumikia yeye sasa. Sote kila tunalolifanya thawabu za muingilia kwenye kaburi yake. Ama yeye ameishi maisha ya kawaida tu, ameishi maisha ya kawaida tu, pengine maisha ya dhiki, maisha ya tabu, na mingi ilikuwa tukizungumza naye hivi hivi hivi, mpaka alikuwa akija kwa mzee kumweleza hivi hivi hivi, lakini mwisho yuwa starehe, yuko katika maisha ambayo kwamba maisha ya kheri, maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, ambayo kwamba kaburini ni raudhatun min riyadhil janna. Ama duniani alimtumikia Mungu na Mwenyezi Mungu akawasakhirisha watu kumtumikia yeye. Leo marakizi ngapi zimefunguliwa, zote za jifakhiri na Ustadhi Ismail. Wale wanaofanya kazi katika marakizi kama zile, thawabu zote zaenda kwa nani? Ustadhi Ismail. Na lau kama aliamua kuitumikia dunia, angalikuwa amefariki na mambo yake yamekwisha. Ndio kawaida hii, mwenye kutumikia dunia namna hiyo, mambo yako tena yakisha vizuri, shukuru, yaweza kuisha vibaya. Umeitumikia dunia, baada ya kuitumikia dunia, ile dunia yako ikawa ni sababu ya watu kugombana, watu kuteta, watu kukatana kwa ajili ya dunia ulioitumikia wewe. Lakini yeye ameitumikia dini, leo dunia yamtumikia ye. Mwenyezi Mungu amrahamu. Nakumbuka siku za mwisho kwenda kumtembelea, siku za mwisho kwa kuna nyumba amepata pale Watamu, kumbuki kwa eneo gani, kuna nyumba, nkenda pale nikala mchana, baada ya kula kanambia, Habib, nitakaoingia huku chumbani ulale. Kama hiki ni chumba chako nitaingia vipi? Akasema mimi leo nitakaoingia huku chumbani kwangu ulale. Nikaingia, nilipoingia kanambia hiki kitanda mmeletewa hivi na watoto wangu karibuni. Ako sina kitanda mimi. Kitanda kizuri alikuwa kimewekwa pale hiki kitanda. Kwa hivyo nataka ulale hapo tabaruku kwenye hiki kitanda. Baada hapo haikupita ayyam, Mwenyezi Mungu amemwambia wewe kitanda chako kiko peponi, hiki utawaachia wengine walale. Hakadha rijal dhula rijal, hawa ndio watu walokaa wakaitumikia dini, lakini leo dunia inawatumikia wao. Na sisi tukitaka kufaulu tuitumikie dini, tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtumikie mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tuitumikie ilmu.